Naitwa Jacob Elias Butoke maarufu kama Nabii JB Tanzania 1 wa kanisa la DRM Mkolani mahali Kasese pale. Nimejitokeza katika mtandao wa jamii kwa ajili ya kuweza kujibu maneno machache ambayo Zumaridi ameyazungumzia, na kitu ambacho nataka kuzungumzia ni vile tu ambavyo ameelezea kwamba mbinguni alifika, na alipofika mbinguni alikutana na malaika baadhi na watumishi mbalimbali watangulia, na baadhi ya watumishi wakawa wameweza kumapproach. Niseme kwamba kwa habari ya mbinguni ninaofahamu na mbinguni, japo sijawahi kufika, lakini kwa uzoefu mkubwa wa maandiko na vile Mungu anavyonitumia ni kwamba sio rahisi kufika mbinguni kama vile alivyoelezea Zumaridi, isipokuwa nilitamani sana mno kwamba kama itatokea nafasi niweze kukutana naye ili niweze kumshauri jambo ama kumsikiliza kwa kina ni vipi alifika mbinguni, na pengine inawezekana ni maono aliyaona hakufika mbinguni, kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza ukaelezea jambo lakini ile jambo sio uhalisia kwa ulifika, isipokuwa ni maono uliyaona, na yale maono sio moja kwa moja kitu kama ni mbingu, kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza kuona picha ya kitu fulani ama Mungu akakufunulia jambo linaloashiria kitu fulani. Hasa moja kwa moja kulingana na uwezo wa ufahamu wako ukasema kwamba nimeona kitu fulani, lakini kile kitu sio uhalisia wa kile kitu, isipokuwa amekuashiria Mungu kitu fulani. Kwa mfano, sipingi kwamba hakuona magorofa ama hakufika alikoona amefika, isipokuwa anachoweza kupinga ni kwamba sio moja kwa moja kusema kwamba nimefika mbinguni. Hapana, inawezekana kwamba Mungu alimuonesha uzuri fulani, na ule uzuri akiwa na maana ya kumtafasiria dhidi ya juhudi zake alizonazo, kwamba ni mambo fulani atakayokwenda kutendewa katika juhudi zake za kumtumikia Mungu, ama kuhamasisha watu wanaomtumikia Mungu kwamba ukiendelea kuwa na juhudi kama hizi, basi magorofa uliyoyaona haya yatakuja kutokea kwako. Nakubali kwamba Zumaridi si kwamba alifika mbinguni, isipokuwa alionyeshwa uzuri wa mbinguni, na uzuri wa mbinguni haikuwa na maana kwamba ndo mbingu iko vile, isipokuwa ni kama labda unahitaji kwenda Ikulu. Sasa kule Ikulu unaonyesha uzuri wa Ikulu kwa sifa zake. Kwa hiyo ile ni image aliyopewa, yani ile ni kama imagination aliyopewa. Sasa ile imagination inamwandaa kwamba kuwa mtumishi mzuri, mambo haya ndiyo yatakayotokea katika utumishi wako, na ukiwa mtakatifu, haya magorofa unayoona mazuri marefu huko, inawezekana kuwa wewe mtawala wa magorofa hayo hapo. Si kwamba aliingia mbinguni, hapana.
Wewe ushawahi kufika mbinguni?
Sijawahi kufika mbinguni.
Labda mtu ambaye amefika mbinguni anakuwaje? Yani anaweza kukuhadisia nini? Anakuwa ni mtu aina gani?
Kwanza haiwezekani kwa ukiwa duniani kufika mbinguni na kurudi kutoa taarifa duniani. Yaani haiwezekani kwa mtu aliyeko duniani kufika mbinguni na kurudi kutoa taarifa duniani, haiwezekani.
Kwa nini unasema haiwezekani?
Haiwezekani kwa sababu maandiko yanaelezea. Yesu alisema kwamba wakati wa mfano wake kuna mtu mmoja alikuwa tajiri na maskini. Hasa wale watu waliishi vizuri lakini vibaya. Tajiri alimnyanyasa sana maskini. Maskini akafa, maskini akafika kifuani mwa Ibrahimu na haikuwa mbinguni. Lakini vile vile Ibrahim pia hakuwa mbinguni. Lakini pia tunaona tajiri alikufa naye akaenda mahala pengine ambapo sio mbinguni ila sehemu ya watenda dhambi. Sasa yule tajiri kwa mateso aliyopata aliomba kwa Ibrahim kwamba naomba mtu atoke mbinguni huko aende akawaambie habari ndugu zangu walipokula wanatenda dhambi ili waache, kwa sababu huko niliko kuna mateso makali sana mno. Ibrahimu alijibu kwamba hakuna mtu atakayetoka mbinguni kuja kuambia habari walioko duniani isipokuwa waambie wasikilize mitume na manabii walioko duniani. Kwa hiyo mitume na manabii ni wawakilishi wa habari za mbinguni.
Lakini mitume na manabii hawawezi kufika mbinguni, ila ni wawakilishi.
Hawezi kufika mbinguni, na kama atakifika mbinguni labda ni kiroho vile wasivyojua wao.
Kwa hiyo basi pengine Zumaridi alifika kiroho.
Inawezekana labda niseme kwamba nikubali neno hili kwamba kafika kiroho, lakini si katika kushuhudia mbingu ilivyo.
Kwa hiyo kiu yako kubwa ni kuonana na Zumaridi na kuweza kumwelekeza.
Ya, nilitamani sana mno. Pengine labda anaweza kanipa neno na lile neno akalonipa na mimi tukashare maneno, tukishare yale maneno kwa upendo mzuri tu, inawezekana kuna msaada mkubwa ambao utaweza kusaidia jamii.
Wewe ni nabii, yeye ni mfalme, wote ni watu wa imani.
Ya, mimi ya.
Unahisi mkikaa pamoja mnaweza mkatengeneza kitu cha aina gani? Labda wewe nabii na yeye ni mfalme.
Ninaamini kwamba kama ikimpendeza inawezekana kusaidia jamii, kwa sababu one day nimewahi kuzungumzia habari ya yeye kwamba watu wengi huwa wanasema vitu vingi sana kwa habari ya yeye, isipokuwa ninafahamu tu kuna vitu vichache tu ambavyo Zumaridi akivipata kupitia marafiki zake ama wenzake, ama akikubali kuwa na marafiki akashare nao habari, kuna vitu fulani vitasaidia jamii zaidi, kwa sababu ana kitu.